Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho mwanamuziki mtajika Bahati amekifanya kwake late Raila Oginga Odinga. Ikikumbukwa kwamba wakati wa uchaguzi wa 2022 Bahati alitarajia kwamba Raila angeweza kumuunga mkono na kumpa support ya kuwania ubunge wa Mathare constituency pale na tiketi ya Jubilee Party, lakini wakati ambapo ilifika ni kusapotiwa, Raila akaweza kumgeuka na kuunga mkono Anthony Oluoch wa ODM ambaye aliweza kuchukua ushindi pale, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya Bahati hadi kulia pale kwenye media na kusema kwamba eti ameambiwa arudishe cheti cha kuwania ambacho alikuwa amepewa na Jubilee Party. Na baada ya uchaguzi Bahati aliweza kushindwa pale na Anthony Oluoch, na wengi wakaona kwamba Bahati ameweza kucreate some enmity kwake Raila Oginga Odinga, na akawa sasa na support UDA ambaye kiongozi wao ni William Samoei Ruto ambaye ni rais. Na baada ya kifo chake Bahati ameweza kuchukua mkondo mwingine na kuonyesha kwamba hakuwa na kinyongo na Raila Oginga Odinga. Hii ni baada ya yeye kwenda mbele na ku create a tribute song titled Bye Bye Baba ambayo ameiachilia hivi sasa, iko pale YouTube na inafanya vyema kabisa na iko na takriban ya 200,000 ya views na comments positive pale, na ni wimbo ambao enyewe ni wimbo ambao unafanya vyema kabisa, na si mara ya kwanza Bahati kuimba about Raila, na wakati wa uchaguzi aliweza kuimba wimbo na Raila Fire, na hivi sasa wimbo ambao ameimba ni wimbo wa tribute kwake Bye Bye. Na hiki kifo cha Raila Oginga Odinga enyewe ni kifo ambacho kimeumiza wengi hasa wa Kenya, kwa sababu tumekuwa tukimtarajia sana, kwa sababu huyu kiongozi ameshape the politics of Kenya, na pia kifo chake kimewacha pengo kubwa sana, kwa sababu is a man of who fought for this country, ambapo imefika pale ameshape Kenyan politics na pia amefanya mambo makubwa about hii nchi, na kifo chake yenyewe kimehuzunisha wengi, hata viongozi mbalimbali wa nchi mbalimbali. Na kwenye huu wimbo wa Bahati ambao unaitwa Bye Bye anasema hivi: nitaambiaje Mama Ida eti umeenda, nitaambiaje Winnie Odinga ambaye ni mtoto wake eti umeenda, nitaambiaje Rosie Watinga eti umeenda, nitaambiaje brother yake Oburu, your brother baba umetuacha. Kila kona ya taifa linasemwa ulitupenda bila mipaka, ukatupea tumaini, kila mtoto kila mama. Kifo chako wanalia, mbona haukusema unaondoka? Hata sasa hatuamini. Na akaweka chorus ya kwake, baba yoyo bye bye, mbona hivi mapema? Na huu wimbo wa Bahati yenyewe umeweza kufurahisha wengi kwa sababu hivi karibuni Bahati amekuwa akipokea critics kwa kuimba wimbo wa Seti, na wengi wakasema kwamba yenyewe amepotea, sasa anapiga showbiz kupromote wimbo wake ambao haupo, hauendani na video. Lakini baada ya yeye kuandika tribute song kwa baba, wameenda mbele na kusema kwamba this is the Bahati they knew, na wanataka aendelee hivyo hivyo. Na kuna wengine ambao walienda mbele na kutoa maoni tofauti tofauti about Bahati na kusema kwamba yani anapiga showbiz kwa kuwa wanafahamu Bahati yeye hujaribu kitu chochote ambacho atatrend nacho, na wengine wakasema kwamba eti ana trend, anajaribu kutrend na wimbo na kifo chake baba, ndiposa akatoa wimbo. Na hii ni kwa sababu kuna just a few days ago aliweza kupigwa mawe pale kwenye mitandao ya kijamii ambapo alishare DM chat za late Shalkido ambaye anazikwa hivi leo.
Na kusema kwamba eti alikuwa amemreach out waweze kupiga korabo na wakaagree kwamba wangetoa, lakini kifo kikamchukua mapema, ambapo Wakenya waliweza kumcriticize na kusema kwamba mbona waoni chat za kwake, hawache kutrend na mkufi pale. Na wengine pia wameenda mbele pia kumpongeza Bahati kwa kutoa wimbo poa. Wacha tuweze kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliachilia pale. Pet K Pogba, so he rested without seeing Arsenal win Champions League. Na huyu anasema hivyo kwa sababu baba alikuwa fan wa Arsenal mbaya tu sana. Na kuna huyu anaitwa Ian Mugambi alisema the law that was passed should be implemented now. Ruven akasema saa hii ni barua, kesho ni nyash tena. Oh God, this Nyakoremo, kwani we ni nani ndio mwambie? Wambui Agnes, unawaambia nini na wanajua we kwenda. Henry Mungura Sudi, he digide, nakwambia shida zako ni ndogo de, mimi Bahati de, nakwambia mimi ni mjinga de. Muthoni wa Gashiri, they knew it before you, rudi kwa twaka wa kwako. Muthoni wa Gashiri, they knew it before you, rudi kwa twaka. Sesi kama ati unatuambiaje na wao ndo walijua kwanza before anybody else. Wadau, ukiangalia hizi comments, kuna wale ambao hawajafurahishwa na wimbo wa Bahati na wameenda mbele kumwambia kwamba anafaa rudi studio kwa sababu inakuwaje yeye eti ndiye ata break the news kwa hii familia, kwa sababu wao ndio walikuwa kwanza ku break the news about the passing of Raila Oginga Odinga. Guys, what's your comments about the new song of Bahati ambayo ni tribute song kwake former Prime Minister wa Kenya Raila Oginga Odinga?